Zuchu amepotea, amekufa kabisa. Zuchu ni mbovu, na wale waliomwambia waitoe pia ni wabovu. Yaani yeye aliyeimba ni mbovu na waliomshauri kwamba toa nyimbo hii pia ni wabovu. Sikubaliani na hilo. Diamond alipoanza kuanguka na kutokufanya vizuri ni pale alipoanza kuimba taarabu na kuimba singeli. Yaani jamaa mpaka kanikosha. Mimi nilikuwa jamaa anajua Burna Boy nilikuwa simfuatilii, lakini lifestyle yake nimeipenda. Haposti, hahangaiki, anafanya mambo yake, anakula good time, anakula maisha tu, wala kama vile ajui kuna nini kinachoendelea duniani. Lakini Diamond jasho hadi jasho la mtoka. Posi, yaani mpaka Tanzania tunajitia aibu. Mtu akiwa anapenda kuwadanganya Watanzania, sasa mpaka Watanzania wanaona kama mtu wetu anaenda kuwa, yani unajua mpaka inafikia hatua mtu anadanganya mpaka inafikia hatua yeye anaona ni bora zaidi kuliko hata rais wetu wa nchi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, ni kwa mara nyingine tena Mungu ametujalia tumekutana tena na brother wetu wa kuitwa Ostaz Juma na Musoma. Tumepiga naye story siku kadhaa hivi zilizopita, lakini leo pia tumekutana na brother. Naamini kila tunapokutana naye kuna mengi ambayo tunayapata kutoka kwake na tunayafahamu pia. Bro, uko poa?
Niko poa bro, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mungu anasaidia.
Mambo na Mungu anasaidia alhamdulillah.
Mungu anasaidia. Ndio. Mimi kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Tumezungumza siku chache zilizopita, lakini mmoja kati ya kitu ambacho kimenifanya leo baada ya kukutana tuzungumze. Juzi wakati tumefanya interview bwana, kulikuwa na comment nyingi sana za wadau wakisema kwamba huyu Ostazi siku hizi amekuaje? Ostazi mbona kila kukicha anamdisi fulani? Ostazi kila kukicha anamwongelea fulani, atakuwa na utimu, labda ana timu fulani ambayo haielewani na huyu, au kwa nini anafanya hivi? Tunawajibuje?
Mimi sina utimu, na pili huwa napenda kuzungumza mambo ya ukweli. Na Watanzania wengi huwa wapendi ukweli, ndio maana unakuta hawaendelei. Yao wanapenda mambo ya shortcut, yani wanapenda uongo. Umeona? Na ndio maana huyo jamaa aliweza kuwapata kwa sababu hawadanganya sana. Sasa anapopatikana mtu akazungumza ukweli, Watanzania hawapendi ukweli. Yaani wanapenda uongo sana. Kwa lugha nyingine huwa tunasema wanapenda umbea. Lakini sasa mimi napenda kusema ukweli, na napozungumza ukweli napenda na nitasimama na msimamo ule ule kwamba mimi sitaogopa mtu yoyote. Yaani mimi simuogopi mtu yoyote, namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na naiheshimu serikali yangu, lakini mtu mwingine atasubiri sana. Awe thubutu.
Na watu wanaona labda pengine Ostazi atakuwa ni sehemu ya haya makundi ya muziki ambayo sasa hivi watu yapo na wanazungumzia. Kuna ambao wanasema Ostazi atakuwa ni Kings Music, Ostazi atakuwa ni Konde Gang, ndio maana anakuwa anawazungumzia tofauti hawa watu wa hili kundi lingine.
Mimi sina timu brother. Alafu pia kwanza angalia mtu mwenyewe ambaye unaweza ukamconvince ukamweka katika timu. Yaani sio mtu wa kihivo kwamba unaweza ukamchukua ukamweka katika timu fulani. Hapa na mimi nazungumza ukweli. Kitu kikiwa kizuri nasema ni kitu ni kizuri. Kikiwa ni kibaya nasema ni kitu ni kibaya. Mtu akiwa anapenda kuwadanganya Watanzania, sasa mpaka Watanzania wanaona kama mtu wetu anaenda kuwa, yani unajua mpaka inafikia hatua mtu anadanganya mpaka inafikia hatua yeye anaona ni bora zaidi kuliko hata rais wetu wa nchi. Na yeye pia anataka apendwe kuliko chochote. Wewe utapendwaje na watu wote? Kuna watu watakuchukia, kuna watu hawatakupenda, kuna watu hawatakupenda. Kwa lazima uwe hivyo, ukubali na hali yote. Yaani hakuna mtu yote duniani anaweza kapendwa na watu wote. Hakuna. Utachukiwa, utapendwa na baadhi, wengine watakusnitch. Kubali. Umeona, maana unapoingia katika mambo ya music, umeingia katika vita. Unapoingia katika mziki umeingia sehemu ya vita. Kwa hiyo mtu asije kafikiri mziki ni sehemu ya amani. Mziki si sehemu ya amani, ni sehemu ya vita kali sana. Na kama ni sehemu ya vita kali, kubaliana na kitu chochote kitakachokukuta. Umeona? Sasa vita vya mziki si kama vita vya silaha. Vita vya mziki, wewe msanii unatakiwa mashambulizi yako wewe ni kufanya kitu kizuri na kwenda na uhalisia. Ndio vita vya mziki. Lakini vita vya mziki sio kuacha kupambana na watu wa mitandaoni wakitukana au watukana, bado wewe ufanye vitu vizuri ndio utaona ndio ushindi wako.
Sawa, Ostaz, umekuwa muda mrefu sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na unaifahamu vilivyo. Sasa hivi kuna hizi team, yani makundi haya ya muziki, WCB, Kings Music, Konde Gang. Watu wamekuwa wakiadiskasi sana haya makundi na kuwazungumzia wasanii ambao wapo katika hizi lebo. Wewe kwa upande wako umekuwa muda mrefu kwenye industry, umewasimamia sana wasanii. Unaamini wasanii ambao wapo katika hizi lebo, tunaona wasanii wamesainiwa katika hizi lebo na wanasimamiwa. Wasanii ambao wako katika hizi lebo, unahisi wapo katika mikono salama na hizi lebo zinawasaidia kufika sehemu?
Hakuna mtu anaweza kufanya kitu cha bure kwamba afanye tu kitu asipate mafanikio. Hizi lebo zimewasainisha wasanii ili wapate faida. Sasa pale nataka msanii ajipinde na ajitume, asiwe ni mwenye kumuingizia yule mwenye ile lebo faida peke yake alafu akakosa. Anatakiwa afanye kitu kizuri na afike mbali. Mimi nasema kwa upande mwingine kwamba zinawasaidia kwa sababu tunaona kama Harmonize. Harmonize ametoka Wasafi. Sasa amesaidika, alikuwa si chochote wala chochote. Amesaidika sasa hivi na yeye ana kampuni yake. Kwa amezaliwa katika ile lebo ya Wasafi. Kwa hiyo hizi lebo zinawasaidia. Kuna Harmonize pia amemtoa Ibra, pamoja kwamba Ibra sasa hivi hatumsikii, amesizi tu yuko pale pale. Umeona, aendelee afanye kitu kizuri la sijui, lakini zinasaidia. Lakini Harmonize naona nguvu nyingi anajiweka kwake yeye mwenyewe, nguvu nyingi azitumia kwake yeye mwenyewe. Anatakiwa pia atoe nguvu nyingi kwa wasanii wake. Harmonize akitoa kitu chake yeye mwenyewe anakipush sana kuliko cha wasanii wake. Tofauti na upande huu mwingine wa huko ambako wanasema ndo namba moja, huyu jamaa anapushi kwake sana, kwa wasanii wake pia anapushi sana. Sema tu sasa hivi kwa kuwa ndio ameshaanza kupotea. Jana nimesikia nyimbo moja sio ya Zuni nani?
Zuchu.
Zuchu hata simjui.
Inaitwa Nyumba Ndogo.
Nyumba ndogo. Sasa nyimbo gani ile? Unajua Diamond alipoanza kuanguka na kutokufanya vizuri ni pale alipoanza kuimba taarabu na kuimba ni hizi nyimbo singeli, ndio chanzo cha Diamond kuanguka.
Singeli.
Sasa wewe msanii ukiwa una lebo, inatakiwa pia uwe na washauri katika ile lebo. Ina maana huyu Zuchu atakuwa anarekodi nyimbo moja moja tu, kwa sababu inatakiwa mtu arekodi nyimbo hata 5 6 zisikilizwe katika ile kabineti yao, ni ngoma gani nzuri tuitoe. Sasa ikiwa kama kwa wao pia wamekubali tuitoe ngoma hii, Zuchu amepotea, amekufa kabisa Zuchu. Sio nyimbo ya kutoa. Ile nyimbo ya Sukari mpaka leo ikipigwa inaingia kwenye vifua vya watu na akili za watu. Sema mtoto kaimba. Wallahi hata mimi mwenyewe nilipenda sana ile nyimbo ya Sukari.
Sukari ni bora sana kwako, lakini hii ya Nyumba Ndogo hujaipenda.
Na sitokuja kuipenda. Yaani sijaipenda na sitoipenda na sitokuja kuipenda. Si nzuri nyimbo ile. Hata mpaka ndio maana unaposema kwamba Wasafi ni kampuni, lakini sasa ndio unaposema kwamba watu wanafeli hapo. Huwezi kwa msanii wako kama huyu ameshatoka vizuri. Kwa sababu nyimbo inatakiwa, nyimbo unapotoa nyimbo nzuri ije nzuri zaidi kuliko ile uliyoitoa. Watoa nyimbo nzuri alafu watu wa madudu. Au utakuwaje msanii bora wewe? Sasa hawa wasanii hawa waliosaniwa kwenye lebo wakifanya vibaya, yule mwenye lebo ndio tunasema amefanya vibaya. Ndio maana tunaposema kwamba jamaa kafeli, jamaa kafeli kweli. Kwa sababu huwezi kubali msanii wako akatoa nyimbo mbovu kama hiyo. Yaani nyimbo mbovu. Mbovu, kwa sababu huwezi kuimba singeli wewe Zuchu ukaimba singeli tena. Haya bana.
Sawa brother Ostaz, nataka nifahamu pia ile nini, kuna kauli yako ulizungumza kwamba huyu jamaa, kuna msanii akichukua tuzo utakula kilo mbili tatu za ugali bila mboga yoyote.
Jamaa gani mtaje jina bana. Usiwe na nidhamu ya kumwogopa.
Ulisema kwamba endapo Diamond atachukua tuzo ya BET utakula kilo 2 za ugali bila mboga yoyote. Bado msimamo wako ni
Sikusema kilo 2, nilisema kilo 1.
kilo 1?
Msimamo wangu ni huo huo. Kwa sababu imani, unajua Diamond kupata tuzo haisababishwi na Watanzania. Tuzo hii haisababishwi na Watanzania kwamba Diamond ndo atachukua tuzo. Leo nchi nzima wapige, nchi nzima wampigie kula Diamond. Alafu mshikaji wa Nigeria apigiwe na nchi tofauti tofauti, tena kidogo tu yule jamaa atachukua. Umeona? Yaani ndio maana unamwona jamaa post chochote ametoka, anajua tuzo inaenda wapi.
Haposti, hahangaiki. Lakini wa Tanzania kama ndio tumekuwa na mchecheto, mpigie Diamond kula, Diamond mwenyewe anaposti, anafanya magrupu manini. Jamaa katulia. Mimi ndo napenda muziki wa namna hiyo. Yaani jamaa mpaka kanikosha. Mimi kwa jamaa anajua Bana Boy nilikuwa simfuatilii, lakini lifestyle yake nimeipenda.
Bana Boy.
Haposti, hahangaiki, anafanya mambo yake, anakula good time, anakula maisha tu, wala kama vile ajui kuna nini kinachoendelea duniani. Lakini Diamond jasho hadi jasho la mtoka. Posi, yaani mpaka Tanzania tunajitia aibu. Hebu
Hii inakuonyesha kwamba muziki wetu sasa wa Bongo Flava baada ya miaka kadhaa hautaendelea, unashuka.
umeweka miaka mingi, kusema miaka kadhaa, yani umepeleka mbali sana. Muziki wetu wa Bongo Flava ushashuka. Kwa sababu muziki wa Bongo Flava ushapewa mtu mmoja kwamba ndio mwenye muziki hapa Tanzania, au watu wawili watatu. Tukishafanya muziki ni wa hao, basi muziki Bongo Flava hakuna tena. Kwa sababu umeshaifanya kama Bongo Flava ni ya mtu fulani. Kwa mtu mwingine pia akiimba wala hataonekana kwa sababu ameimba Bongo Flava ya mtu fulani, wakati huyo mtu fulani mwenyewe ameikuta Bongo Flava. Bongo Flava si ya mtu bwana. Bongo Flava ni mtu yote akajitokea akaimba. Yaani Bongo Flava ni ya watu wengi, wasapotiwe watu, wasanii wote, ngoma zao zipigwe, wapewe mashow, kina Dogo Janja wapewe show, wafanye, wafikie mbali. Sio kwamba muziki ni wa Diamond. Diamond ametoa wapi muziki? Muziki sio wa Diamond. Alafu pia kitu kingine, muziki ni nidhamu, muziki ni sanaa. Jinsi unajua mwanamuziki amekuwa kama mtu wa dini, kiongozi wa dini. Anatakiwa aishi maisha ambayo yatawaongoza jamii na matendo ambayo yatawaongoza jamii. Lakini mwanamuziki ukiwa wafanya maisha ambayo sio, huwezi kuwa mwanamuziki mwenye heshima nchini ikiwa matendo yako hayafanani na mwanamuziki anayetakiwa kuwa mwenye heshima.
Sawa bana Ustazi, tumezungumza mengi ambayo tumezungumza, lakini kubwa ambalo nilikuwa nalitaka ni ili wananchi kusema kwamba Ustazi huyu siku hizi atakuwa na timu. Haiwezekani kila siku anazungumza hivi anazungumza hivi. Tumeliweka sawa, wajue kwamba Ustazi hana timu yoyote, yeye anazungumza ukweli.
Mimi sina timu, nazungumza ukweli. Nazungumza ukweli, na kutokana na hapo nitaendelea kusema kwamba mimi nitazidi kusema ukweli na sitomuogopa mtu yeyote, na kitu kizuri nitakisema kitu kizuri, na msanii bora nitasema msanii huyu ni bora, na yani hivyo nitasema msanii mbovu nitasema huyu mbovu. Kama hii nyimbo ya Zuchu aliyotoa jana ni mbovu, na wale waliomwambia waitoe pia ni wabovu. Yani yeye aliyeimba ni mbovu, na waliomshauri kwamba toa nyimbo hii pia ni wabovu. Sikubaliani na hilo.
Sawa, labda tumalizie hapa. Mbali na mapungufu ambayo huwa unayaongea ya Diamond, labda ni kipi ambacho huwa ulishawahi kukiona ni kibora kwake kwenye muziki wake?
Kitu ambacho nishawahi kukiona ni kibora kwake hapo nyuma, kusema kweli, Diamond alikuwa akisimamia vizuri wasanii wake. Yaani namna tulivyomtoa Harmonize, maana ukweli lazima yani amemtoa Harmonize, na Harmonize amefikia hatua ya kuwamiliki wasanii na amekuwa na maisha bora. Mimi napenda tu usimamizi wake wa nini, wa anavyowasimamia wasanii wake vizuri. Kama Rayvanny pia amefahamika kwa sababu ya Diamond. Umeona? Pamoja kwamba sitaki kusema mengi, lakini amefahamika kwa sababu mimi kitu kibora anachokiona ni ile anavyowatoa wasanii. Zuchu alikuwa fahamiki, lakini hapa amefahamika kwa pamoja kwamba sasa hivi ameimba kitu kibovu. Yawezekana kesho akaimba kitu kizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo sisi tusimpende mtu hata kama akifanya kitu kibaya, tumo humo tu kizuri, hata kama afanya kitu kibaya. Zuchu ameimba nyimbo mbovu, lakini kesho anaweza kaimba nyimbo nzuri. Kwa hiki, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakiona live kwamba Diamond kamtoa Harmonize, kamtoa Rayvanny, kamtoa si nani, umeona? Zuchu, hao ni wasanii ambao hawakuwahi kutoka, hawakuwahi kuwa kwenye lebo yoyote ile. Kama yule mwingine Mbosso sio alikuwa kwenye Wanaume TMK. Huyu siwezi kumuingilia kwamba amemtoa, hajamtoa huyu. Ni mtu ametaka kumuendeleza. Lakini hawa waliowatoa mimi naona kama hicho ndio kitu kibora amekifanya. Lakini mambo mengine ambayo anasema kwamba anayo mimi siwezi kuamini kwa sababu sina hakika kama ni ya kwake au nini. Lakini hiki ndio nakiona kitu bora.
Sawa Ustaz, mimi nakushukuru kwa time yako, lakini pia nashukuru kwa hayo ambayo tumeyazungumza.
Poa poa. Na kitu kingine bora ambacho nakisema ni kibora, Diamond amejitahidi Kufanya mziki wetu kuwa na thamani. Diamond amejitahidi kufanya mziki wetu kuwa na thamani. Kitu ninachokichukia kwake, ile thamani ya mziki anataka ipate yeye tu, hataki iwafikie watu wengi, wasanii wengi. Umefanya mziki umekuwa na thamani, basi pendelea na wenzako waipate ile thamani, lakini anataka yeye tu ndio kila kitu akipate, ndio mimi sitaki. Hiyo ndo
Ustazi, hivi unaona sawa kwa Nandy kulinganishwa na Zuchu?
Nandy.
Mm.
Du! Nandy ni msanii mkubwa sana. Sasa huo ndio ubovu ambao mimi siutaki. Msanii umemtoa juzi tu nyimbo mbili alafu ushaanza kulinganisha na Nandy. Huo ndio maana nasema hayo maneno ndio ya kuua mziki Tanzania. Zuchu ni Nandy ni msanii bora. Ni msanii wa zamani. Nandy anajua kuimba. Nandy ni mwanamuziki aliyefahamika si Tanzania tu na nje ya Tanzania. Utamfananisha na Zuchu kweli aliyetoka jana? Zuchu tumpe miaka 10 tutasema ndio atakuwa ameingia katika wasanii fulani, tunaweza kusema msanii bora. Au huwezi kuwa mtu ameimba nyimbo mbili tatu alafu uweze kumlinganisha na wasanii wakubwa. Umeona? Muziki hauendi hivyo kwamba mtu ameimba kitu kizuri umekipenda alafu anza kumlinganisha na msanii mkubwa, hakuna. Umeona? Kwa hiyo Nandy huwezi kumlinganisha na Zuchu. Na hata siku moja asitokee mtu akazungumza Nandy na Zuchu pamoja. Haitotokea. Nandy ni msanii mkubwa tu, bado ni msanii mkubwa.
Bana, nadhani utakuwa umeenjoy sana kile ambacho tumekizungumza na Ostaz Juma na Musoma. Kila time ambayo tunapata nafasi ya kupita hapa na kupiga story na brother, kuna mengi ambayo naamini unakuwa una enjoy na kujifunza sana kutoka kwake. Next time kwa lingine tena tukikutana na Ostaz Juma, tutaweza kuendelea kufaidi mengi kutoka kwake. Shukrani sana Ostaz.
Karibu sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.